Kaamua kunizalilisha. Kaamua kunizalilisha mimi. Nitamdhalilisha na yeye. Yesi mwanga, Yesi anajua.
Basi iwapo utaturuhusu, ukifanya mambo yako katuruhusu kwamba tuongee nao, tutaongea nao.
Tutawapa dakika 10 tu.
Tuongee nao. Okay. Kiwa tayari utatuambia tuanze kuongea nao.
Ongeeni nao.
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida, chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Hawa waliokaa mbele yako tumeambiwa kwanza ni Mama Hadija, tumeambiwa wa pili ni Hadija, ila tuna uhakika watatu ni mamake na Hasani. Sisi Mama Hasani kasema ataturuhusu hawa watu tuongee nao, hatujui ni nini nani nani kawaleta hapa mpaka wamefika mahali hapa. Tunataka tuongee nao, tujue ni nini kinachoendelea hapa, tujue mambo yote, tujue mbivu na mbichi. Mama Hasani, kwanza unaweza kuturuhusu tuongee nao hawa watu?
Mnataka kuongea nao?
Sisi tunataka kuongea nao iwapo utaturuhusu. Ukifanya mambo yako katuruhusu kwamba tuongee nao, tutaongea nao.
Tutawapa dakika 10 tu.
Tuongee nao. Okay. Kiwa tayari utatuambia tuanze kuongea nao.
Ongeeni nao.
Okay, basi wewe Mama Hasani unaweza ukatuachia sasa nafasi tukabaki na hawa watu. Tunataka tuongee nao wakiwa huru kabisa. Wakiwa huru ili waongee lolote linalotokea. Tujue nini kimewapata mpaka wamefika hapa. Kwanza tunaanza na mama yetu hapa, Mama Hadija. Mama Hadija, habari?
Salama.
Vipi bwana, mbona kama aibu aibu, kuna nini hapa?
Yaani sielewi hata nimefikaje fikaje hapa.
Sio huelewi, wewe ni mwanga.
Una uhakika gani?
Wamesema nyinyi mnaopaa ni wanga.
Hamna, yule mama itakuwa mimi nilikuwepo niko ndani. Nashangaa nimejikuta tu niko hapa. Kanileta hapa yeye.
Ngoja. Mama Hadija, tumeshaongea na wewe kuhusu mambo ya kichawi kwa muda mrefu sana. Kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo vitu vya kichawi vingi unavijua, wewe umekuja mwenyewe au umeletwa. Sisi hatuna maneno mengi kwa sababu yule mama tumemwomba, tunataka kwanza tuanze kupata maelezo vitu ulivyo navyo, kwa sababu tayari unavijua, hata kama unasema uvitumii wewe unavijua. Tunaona hapa bwana kuna kitu umekishika. Hicho kitu ulichokishikilia ni nini?
Mimi sikijui.
Ukijui vipi na unacho?
Amenipa tu nishike. Mimi mwenyewe nilikuwepo niko ndani.
Sawa, ni nini?
Sijui ni nini.
Okay, haina shida, sisi tutafungua na tutaona wenyewe. Mpenzi mtazamaji, huu hapa ni ungo. Una vitu vinatisha ndani mpaka naogopa. Mama ananizuia huyu kuvinyanyua hivi vitu. Hivi vitu havitoki vikishashikiliwa na mchawi. Nataka kujua ulikuwa ndani uliingia saa ngapi na hapa umefikaje na hapa ni kwa nani?
Mimi nilikuwepo ndani. Ni nyumbani kwangu, nilikuwepo ndani nimelala. Lakini nashangaa hapa nimefika fika ni hata sielewi nimefikaje fikaje.
Huyo aliyekutoa hapa muda sio mrefu amekupiga hapa, unamjua?
Namjua.
Ni nani huyo?
Huyo ni Mama Hasani.
Sasa imekuwaje kuwaje kama huyu ni Mama Hasani halafu akuweka hapa halafu wewe useme hujui?
Mama Hasani anajifanya siku hizi ni mshirikina, anajifanya ni mchawi. Lakini nitakuja kumfanyia kitu na yeye hataamini kwenye maisha yake.
Na yeye ni mchawi?
Yeye ni mchawi. Maana mimi mwenyewe nilikuwa nimelala ndani, yeye ndo kanichukua kunileta hapa na kunipumbaza. Ili mradi tu anisingizie kwamba mimi ni mwanga nimekuja kuwanga. Mtu anawanga nyumbani kwake kweli?
Ndio kitu tushangaza, inawezekanaje unawanga nyumbani kwako? Yeye tumeshamuuliza hilo swali na akasema ni kwamba ulikuwa unatoka kutaka kumkata ulimi Hasani, akakugandisha hapo usiingie ndani mwako.
So kweli.
Kwenye nyumba yako tumeambiwa kuna misukule wengi.
Aende tu akaitoe. Mimi sina misukule yoyote. Yaani yeye ni mchawi, mambo yote anayafanya ili mradi mimi nionekane mimi mwanga.
Kwa hiyo wewe sio mwanga.
Mimi sio mwanga.
Okay. Mama Hasani, tunakuomba uje utusaidie hapa. Urudi tena. Mama Hasani, tunakuomba rudi hapa uje utusaidie.
Tunaomba wewe uje peke yako Mama Hasani, uje tusaidie huyu mama, tuambie ukweli wote ili tupate kujua hivi vitu alivyobeba hapa ni nini. Hatuambii ukweli, anakataa kwamba sio mchawi. Tunaomba tusaidie ili aseme uchawi ukweli wote. Utafanyaje ili utusaidie?
Mimi nitawaambia.
Utatuambia? Okay, tuambie mama, hiki alichokibeba hapa ni nini?
Huu ungo alikuwa leo aende akamkate mwanangu ulimi saa 8:05 ili auweke kwenye huo ungo. Kwenye huo ungo huu hapa.
Mbona sasa na ukimbia?
Nitakuja kumuonyesha na mimi uwezo wangu.
Ni sawa, hicho chenye nywele ni nini? Tunaomba utoe kidogo kule, mpenzi mtazamaji. Ona hivi vitu huwa vinafanyika kwenye giza. Ikishafika kwenye mwanga ni kosa kubwa, hata anayekifanya huwa hataki kukifanya. Hivyo ananyanyua, anatuelezea ni nini. Mama, hebu tuambie hicho ni nini?
Yaani mimi siwezi kuongea.
Ndio. Tunaomba uongee ni nini ili mpenzi mtazamaji aone, ajue ni nini kinachofanyika, na kila siku umekataa kwamba wewe sio mchawi.
Kaamua kunizalilisha. Kaamua kunizalilisha mimi. Nitamzalilisha na yeye. Yesi mwanga, Yesi anajua.
Basi sawa, hiyo mifupa ni nini? Tuambie tu mama yetu, wala haina shida.
Hii mifupa ni ya kinga hii.
Ionyeshe juu kabisa, unyanyue kabisa kule uonekane kwenye kamera ili mtazamaji auone. Huu hapo, huu hapo. Mfupa wa ajabu, sisi wengine hatujawahi hata kuona. Huu mfupa ni nini? Ni kinga ya nini mama? Umetuambia ni kinga.
Ni kinga.
Tuambie ukweli, kwa nini hujaingia nyumbani mwako mpaka sasa hivi? Sasa hizi tunaendelea saa 2 hii.
Yes kasema kaniweza, kanigandisha. Sikaniweza, haina shida.
Kwani wewe umezidiwa na mama Hasani?
Atakuwa kaenda kujiongeza, hana nguvu za kunifanyia kunizalilisha mimi.
Sawa, hiki ni nini? Na naruhusiwa kukishika?
Takuja kupigwa shoti vitu vingine.
Mama, hiyo ni nini?
Zote hizi ni kinga na tochi.
Ina maana vile mnavyopaa huwa mnahitaji tochi.
Ndio.
Okay, ulikuwa unatoka wapi mpaka ukafika hapa ulipo?
Mimi nilikuwepo ndani na mwanangu.
Mlikuwa ndani wewe na mwanao. Mlikuwa mnafanya nini na mwanao ana nyumba yake? Kwa nini asiwepo kwenye nyumba yake?
Tuna maongezi yetu, tunapanga mipango yetu.
Ikawaje mkafika hapa?
Ndo nashangaa mimi mwenyewe nimefikaje hapa.
Hicho ulichobeba ni nini? Na mbona mtu akitaka kukichukua unazuia?
Ni kitu changu mwenyewe.
Umeshikilia kwa nguvu kweli. Sasa utatokaje hapa? Utapaa tena au utaondoka tu kwa miguu kawaida?
Atanitoa tu.
Kwa hiyo leo unategemea mpaka kutoe yeye, sio utoke wewe mwenyewe.
Nitamuita mganga wangu.
Utamuhitaji na vitu vyote unavyo hapa, silaha zote unazo, umeshindwa kumuita muda wote.
Nitamuita tu atakuja.
Okay, ndugu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii, hapa bado tunaendelea. Tumeshaongea na Mama Hadija. Mama Hadija bwana hajafunguka ukweli mwingi sana. Tunaenda sasa kuongea na mwanae Hadija. Tunataka kujua ukweli wote, nini kinaendelea. Amefikaje hapa? Yeye ana mume wake, ana nyumba yake. Hapa tunajua ndio ni nyumbani kwa mama yake. Hapa amefikaje? Basi endelea kufuatilia, na kama hujasubscribe tafadhali subscribe.